Leo nataka niongee na wewe kipengele ambacho Mungu Roho Mtakatifu anaweka ndani yangu, kina kichwa kinachosema misingi nane, misingi nane ya kukusaidia, misingi nane ya kukusaidia kupata nguvu za kupata utajiri toka kwa Mungu. Misingi nane, misingi nane ya kukusaidia kupata nguvu, alafu hizo nguvu zikusaidia kupata utajiri utokao kwa Bwana. Misingi nane ya kukusaidia kupata nguvu, ili hizo nguvu zikupe nguvu za kupata utajiri utokao kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hamseme amen, sijui mko busy kuandika mnasikiliza au nimewaacha au mnatafakari kichwa cha somo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Sasa nilikuwa nasikia upako huko nusu nusu, najiuliza mbona hii madhabahu haifunguki. Kwa hiyo narudia rudia somo mara tatu tatu, lakini najiuliza mbona hii madhabahu inakuwa nzito, lakini kumbe nimesahau kumtambulisha my wife. Bwana Yesu asifiwe. Niko na mke wangu mpenzi anaitwa Nsiana, kama anaweza akasimama. Amen. Na tuko na watoto wanne. Kijana wetu wa kwanza tunaye pale anaitwa Prosper. Na wako wengine, wako watatu wengine wadogo zake kwa neema ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Misingi nane ya kukusaidia kupata nguvu za kupata utajiri kutoka kwa Mungu. Nifanye utangulizi, nitaliweka kwenye makundi mawili ili somo. Kwanza nitakupa utangulizi, alafu nitakwambia ile misingi nane. Naamini kwa muda nilionao nitamaliza. Lakini nataka nikwambie mambo mawili kama utangulizi. Jambo la kwanza ambalo nataka ulielewe, kama nilivyosema somo hili ni pana. Kwa hiyo jambo la kwanza ambalo nataka ulielewe, na kuna tofauti kati ya nguvu zako za mwili na nguvu za Mungu za kukupa utajiri. Ni vitu viwili tofauti. Haleluya. Kuna tofauti kubwa sana kati ya nguvu zako za mwili na nguvu za Mungu ambazo aidha ziko ndani yako au zitakuja kwako ili ziweze kukupa utajiri. Kumbukumbu sura ya 8 mstari ule wa 18 ndio mstari utakaotuongoza. Leo tutaichambua hii Kumbukumbu sura ya 8 kwa kiasi kikubwa. Somo lote hili limetoka hapo hiyo sura ya 8 ya Kumbukumbu la Torati. Lakini ile sura ya 8 mstari wa 18 Biblia inasema, bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri. Maana utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri. Alafu anamalizia, ili alifanye imara agano lake alilowapa baba zako kama hivi leo. Kwa hiyo huu mstari unatuambia utamkumbuka Bwana Mungu kwa sababu moja kubwa. Sababu yake yenyewe imetajwa kule mwishoni, ili alifanye imara agano lako. Lakini analifanyaje hilo imara agano lake? Ni kwa kukupa nguvu ambazo zitakupatia utajiri. Kwa hiyo kuna tofauti kati ya nguvu zako za kawaida za mwili na nguvu za Mungu ambazo zinakuja ndani yako au tayari ziko ndani yako ili kukutajirisha. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako kuna nguvu za Mungu. Mwambie jirani yako kuna nguvu za Mungu za kukutajirisha. Halafu kuna nguvu zako za mwili. Halafu mwambie na ni mambo mawili tofauti. Wote tunajua ule mstari wa waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 14, anaongea makundi kadha wa kadha ya watu akiwaeleza mambo kadha, wa baba, watoto pengine, lakini na vijana, tukiwa kwenye ule mstari wa 14, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 14, lakini anasema nimewaandikia nyinyi vijana kwa sababu mnazo nguvu. Sio mtakuwa nazo au sio mlikuwa nazo. Ninawaandikia ninyi vijana kwa sababu ndani yenu imo nguvu na mmekwisha kumshinda yule mwovu, na mambo mengine anayoongea. Sasa nilikuwa najaribu kutaka kuoanisha huu mstari na kukufundisha kwa habari ya nguvu ya kupata utajiri, na wakati naipitia ile mistari nikagundua hizi nguvu ambazo zinaongelewa hapa ni nguvu za aina mbili tofauti. Ile nguvu ya waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 14 ni nguvu ambayo ni muscular. Ni nguvu ambayo umepewa ya uwezo wa kwako wa kufanya vitu kwa kutumia nguvu ulizonazo za mwili. Ndizo ambazo nazungumzia kwenye waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 14. Kwa hiyo kila kijana, kama baba kasisi alivyosema, ana hii potential. Kila kijana kwenye huu umri wa mapito, ni kipindi cha mpito ambacho ndani yako umepewa uwezo wa kibinadamu, wa kimwili, wa kufanya vitu ambavyo watoto hawawezi kufanya na wala watu wazima au wazee hawawezi kufanya. Ndio maana mhubiri anasema mkumbuke Muumba wako siku za ujana wako, Kwa sababu ni kipindi specific. Sasa hizi nguvu zinazozungumza hapa ni nguvu za mwili. Lakini ile Kumbukumbu sura ya 8 mstari wa 18, Mungu ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri. Lile neno nguvu ambalo limetumika pale ni nguvu ya kukusukuma kufanya jambo. Ni uwezo wa kukufanya usitulie kwenye jambo fulani ambalo unalo ili uliendee hilo jambo. Kwa hiyo kuna tofauti kubwa kati ya nguvu zako za mwili za kawaida na nguvu za Mungu ambazo zinakuja ndani yako ili kukupa utajiri. Nia ya somo hili ni kukuonyesha misingi ya kimungu 8 ambayo itakusaidia kama hii nguvu tayari iko ndani yako ihuishwe ili kusaidia kupata utajiri. Kama haiko ndani yako, Mungu akusaidie uishi misingi 8 ili hii nguvu ije ndani yako ili uweze kupata utajiri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili kwenye utangulizi ambao nataka ulijue, utajiri ni sehemu ya karama ya wokovu. Hivyo kila aliyeokoka anao utajiri katika ulimwengu wa roho. Kila mtu aliyeokoka kwenye ulimwengu wa roho ni tajiri, hata kama kimwili haionekani hivyo. Shida ni kwamba haujajua namna ya kuachilia hizi nguvu za Mungu ili ziweze kukusaidia kudhihirisha utajiri ulioko ndani. Kwa hiyo kwenye ulimwengu wa roho, Mungu akitutazama, Ibilisi akikutazama, wewe ni tajiri. Hata kama sasa unaishi kwenye maisha ambayo ni magumu, hata kama umekuja hapa hujala kwa sababu hauna hela, ukijifariji ya kwamba umefunga leo uombee semina ya vijana, lakini ukweli ni kwamba hauna hela. Lakini Ibilisi akikutazama anajua wewe ni tajiri, na mbingu zikikutazama zinajua wewe ni tajiri. Na kwa hiyo shida ni nini? Shida ni namna ya kuleta huu utajiri ulioko katika ulimwengu wa roho sasa uonekane katika ulimwengu wa mwili. Hii ndio shida kubwa ambayo watu wengi tunayo. Na Wakorintho wa pili ile sura ya 8 mstari wa 9 inazungumza jambo hili ya kwamba Yesu mwenyewe alifanyika kuwa maskini ili wewe uwe tajiri. Sasa kwa sababu watu wengi si wasomaji wa Biblia, nikusaidie kusoma kidogo. Wakorintho wa pili sura ya 8 ule mstari wa 9, Biblia inasema, maana mmejua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, jinsi alivyokuwa maskini kwa ajili yenu, ingawa alikuwa tajiri, ili kwamba ninyi mpate kuwa matajiri kwa umaskini wake. Kwa hiyo kila aliyepokea neema ya ukombozi kupitia Bwana wetu Yesu Kristo, pale msalabani, moja ya kitu ambacho kilikuwa kinafanyika mabadilishano ni mabadilishano ya umaskini wako na mwili wa Yesu kuubeba ule maskini, na yeye kuutoa utajiri alionao kuleta kwako. Na hili ni jambo la kiroho. Na ukitaka kujua ni jambo la kiroho, jifunze kusoma Biblia yako kwa kuangalia matumizi ya maneno ambayo yametumika, kwa sababu linapitia kwa Yesu Kristo. Ni tofauti na kama angesema inapitia kwa Kristo Yesu. Ni vitu viwili kidogo tofauti kwa maana ya mtiririko wenyewe wa hizi baraka na mambo ya kiroho yanavyoenda. Kwa kila mtu amepewa hii neema. Wagalatia sura ya 3 mstari wa 13 hadi ule wa 14. Wagalatia sura ya 3 mstari wa 13 hadi wa 14 anasema, maana yeye alifanyika laana. Sura ya 3 wa Galatia mstari wa 13 hadi wa 14 anasema, Kristo alitukomboa katika laana ya torati, kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu, maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu angikwaye juu ya mti, ili kwamba baraka za Ibrahim ziwafikirie mataifa katika Yesu Kristo, tupate kupokea ahadi ya Roho kwa njia ya imani. Kwa hiyo kila aliyeokoka anapokea wokovu na baraka ya Ibrahim. Huwa naambia watu, ukisoma Biblia yako, Ibrahim alikuwa amebarikiwa kwenye maeneo kama matatu au manne. Unaziona baraka za kwanza za Ibrahim kiuchumi, sura ya 12, sura ya 13, sura ya 14 ya kitabu cha Mwanzo. Unaona jinsi ambavyo Ibrahim alikuwa tajiri. Sura ya 13 mstari wa 2 inasema alikuwa tajiri wa vitu vyote. Kwa alikuwa na baraka. Anaposema Biblia hapa ya kwamba upokee baraka za Ibrahim, moja ya baraka yake ni utajiri katika vitu vyote. Lakini baraka ya pili ni afya. Alikuwa mzee wa miaka mingi kabla hajafa. Kwa hiyo kila mtu aliyeokoka, moja ya neema na baraka anayopokea toka kwa Ibrahim ni baraka ya afya. Na napenda mistari ya Mhubiri ile sura ya 5 na sura ya 6 ambayo anasema ni karama ya Mungu ya kwamba kila mtu ajiburudishe katika mali alizonazo. Uwe na ukwasi lakini pia uwe na mali, uwe na afya lakini pia uwe na mali. Sura ya 5, sura ya 6 Mhubiri. Kwa hiyo ni kipawa cha Mungu kila mtu aliyeokoka awe na afya na awe na mali, na kama baba alivyosema ajiburudishe katika hizo mali, ni karama ya Mungu. Lakini jambo la tatu unaliona ni baraka za kimwili ambazo Biblia inatuambia japokuwa mwili wake ulikuwa umekufa katika hali ya kufa, Yeye na mkewe Sarai bado uliweza kuhuishwa kwa imani na wakapata mtoto. Kwa hiyo haijalishi umri ambao unao, inawezekana umepita sana umri na umejikatia tamaa, bado ziko baraka za Ibrahim ambazo zinaweza zikahuisha hiyo hali yako ya kuwa mzee, hiyo hali yako ya kupita umri, na ukapokea karama ya utajiri katika umri wako. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa dunia wamejua hilo na fuatilia. Watu wanaofuatilia mambo ya uchumi ya dunia watajua watu wengi sana ambao wametajirika, wengine wametajirika wakiwa ni wazee. Sio wote wametajirika wakiwa vijana au watoto wadogo. Wengine miaka 75, wengine 80, na ndio wamekuwa matajiri wakubwa, na utajiri wao tunauona mpaka leo ukizunguka na sisi tukifurahia huku duniani. Kwa hiyo baraka ya Ibrahim ni pamoja na baraka ya kuhuishwa katika uzee wako kama vile Zaburi anavyosema. Kwa hiyo mambo haya mawili ni ya msingi sana kuyachukua leo kabla sijakupa ile misingi nane. Moja, kuna tofauti kati ya nguvu zako za mwili na nguvu za Mungu za kukupa utajiri, na ndio Mithali sura ya 3 mstari wa 5 anasema usizitegemee akili zako mwenyewe, tegemee Mungu katika kila kitu. Lakini jambo la pili, utajiri ni sehemu yako kama mtu ambaye umeokoka. Sasa kwa nini hauna utajiri? Lifestyle yako, imani yako kwa Mungu na misingi. Bwana Yesu asifiwe. Zaburi ya 11 mstari wa 3 unasema misingi ikiharibika mwenye haki atafanya nini? Kwa hiyo jambo la msingi sana la kukusaidia ufanikiwe kiuchumi ni kuhakikisha unashika misingi ya kiuchumi ya kibiblia. Mithali 14 mstari wa 23, katika kila kazi mna faida, bali maneno ya midomo ni hasara tu. Kwa hiyo kulingana na Mithali sura ya 14 mstari wa 23, haijalishi unafanya biashara gani, as long as ni halali. Ile kwamba hiyo biashara ni halali haimkosei Mungu. Mithali 14:23 anasema katika kila kazi mna faida. Iwe ni kuuza genge kuna faida, iwe ni kuchota maji kuna faida, iwe unauza, katika kila kazi mna faida, as long as ni kazi ambayo inampendeza Mungu. Ila Zaburi ya 11:3, misingi ikiharibika hiyo faida haionekani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hii misingi nane ikusaidie ili uweze kupiga hatua ya mafanikio ya kiuchumi. Na ni muhimu sana, na naona vijana wengi bado tuko kwenye umri mdogo, ukasikiliza kwa makini, kama unaandika itakusaidia sana kwa maisha yako ya baadaye. Na kama alivyosema mtu mmoja, nafikiri MC, mambo haya wakati mwingine sio rahisi sana kuyapata. Ukipata neema kuyapata kwenye umri wako na semina hii imeandaliwa, unatakiwa umshukuru Mungu sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nilimwambia Mungu, nikupe ushuhuda wangu kidogo. Nilimwambia Mungu ya kwamba najua nimeokoka, najua nakupenda na nakutumikia, na kaelimu kidogo kapo, lakini nilimwambia Mungu nitaanza kufundisha mambo ya uchumi ambayo alikuwa akinisemesha toka nikiwa sekondari kule Olevo, nikifika kiwango fulani cha uchumi. Na kwa hiyo ukiona na kufundisha au na kueleza hivi vitu ambavyo nataka uvishike ili vikusaidie kiuchumi, ujue sio hadithi, ni mambo ambayo nimeyaishi na nimeona yakinisaidia kwenye maisha yangu ya kiuchumi. Bwana Yesu asifiwe. Sikufundishi nadharia, na kufundisha kitu ambacho nimekiona kikifanya kazi kwangu, ili na wewe ukitumie kikusaidie. Kama alivyokuwa anasema Baba Kasisi, tuwe na vijana ambao kwenye umri wa miaka 20 tayari ni mabilionea, kwenye umri wa miaka 23 tayari ni mabilionea, kwenye umri wa miaka 25 tayari ni mabilionea. Inawezekana. Kama wenzetu wanaweza, kwa nini sisi tusiweze? Shida ni misingi. Na jambo moja nitakwambia, watu wengi sana wao wananiuliza kwa nini watu ambao hawajaokoka wamefanikiwa na sisi ambao tumeokoka hatufanikiwi. Kwa hiyo wanataka kujifunza kwenye njia za watu ambao hawajaokoka ili wafanikiwe, kwa sababu wao wamefanikiwa kuliko tuliookoka. Jambo moja ambalo nataka nikwambie na nimejifunza, msingi wa kibiblia ukitumiwa na mtu yeyote, awe ameokoka au hajaokoka, unamfanikisha. Kwa sababu ni kanuni. Angalia Wahindi, angalia Waarabu, cheki wazungu ambao hawamjui Mungu wako, angalia kanuni wanazotumia kwenye biashara, ni kanuni za Mungu wako na zinawapa mafanikio. Tofauti yake tu ni kwamba wao yanaweza sio ya muda mrefu na yakawa ya majuto, ndani yake kwa kuna mateso mengi, lakini wewe ukiipata ndani yake inakuja na baraka ya Mungu ambayo inakupa amani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni muhimu sana ukajifunza kuishi kwenye misingi. Sasa misingi nane ambayo itakusaidia ili ufanikiwe kiuchumi au uwe tajiri Katika ulimwengu wa roho. Jambo la kwanza, ile Kumbukumbu sura ya 8 mstari wa 18 anasema maana ni Mungu akupae nguvu ya kupata utajiri. Anamalizia anasema ili alifanye imara agano lake alilowapa baba zako kama hivi leo. Kwa hiyo ili uweze kufanikiwa kiuchumi, jambo la msingi la kwanza unahitaji kujiungamanisha au kuwa na agano, kujifungamanisha kiagano na huyu Mungu ambaye unataka kutajirishe kiagano. Uchumi unahitaji kuwa na agano la utajiri na Mungu. Ni tofauti na agano lako la wokovu. Kwa nini? Kwa sababu mali ni roho kama vile Mungu alivyo roho. Na ndio Biblia ikasema hamwezi kuwatumikia miungu mawili, aidha utamwacha huyu na kumshika huyu. Kwa hiyo sharti uwe na uhakika wa makubaliano ya kimungu ya kwamba Mungu akikufanikisha, huo utajiri ambao unakuja kwenye maisha yako utatumika kwa ajili ya utukufu wake. Na si watu wengi sana wanafanya hivyo. Sasa hii tu ni kipengele ambacho tungeweza kujifunza siku kadha wa kadha. Kule Mlandizi, kanisa la Anglikana, tumezungumza hilo kipengele cha agano la utajiri na Mungu, nafikiri Jumapili 4 mfululizo, na sio rahisi kukisema kwa Jumapili moja, lakini unahitaji agano kwa sababu angalia motive ya Mungu kukufanikisha, msukumo wa Mungu kukufanikisha kulingana na huo mstari, au kukusaidia uhuishe hizi nguvu ambazo ziko ndani yako za kupata utajiri. Anasema ni ili alifanye imara agano lake alilowapa baba yako kama hivi leo. Kwa hiyo hata leo Mungu ili akufanikishe kiuchumi, anaangalia agano la Ibrahim, anaangalia agano la Yakobo, anaangalia agano alilofanya na Isaka, halafu anakutazama wewe umesimama kwenye agano gani. Kwa hiyo sharti uwe ndani ya agano. Of course hatua mojawapo sharti uwe umeokoka ilikuwa ndani ya agano, lakini hatua nyingine ni lazima uwe na makubaliano ya kiagano na Mungu ya kwamba akikufanikisha huo utajiri wako kijana utatumika kwenye kazi ya Mungu, kama Baba Kasisi alivyosema, ili vijana tulitumikie kanisa kwa utajiri ambao tunao. Yakobo alifanya hivyo ile sura ya 28 ya kitabu cha Mwanzo, wakati Mungu amemtokea akamwambia Mungu, kama ukiwa pamoja nami katika njia niendeayo, kama ukinifanikisha nipate chakula nile, nipate mavazi ya kuvaa nivae, anasema ndipo utakapokuwa Mungu wangu. Kwa hiyo anafanya makubaliano ya kiagano na Mungu kwa habari ya hali ya uchumi. Sharti uwe na agano la utajiri na Mungu. Jambo la pili au msingi wa pili, hii ni mambo ambayo ukiyafanya sasa yatahuisha nguvu ya Mungu ya kukupa utajiri, au yatafanya ile nguvu ya Mungu ya kukupa utajiri ije ndani yako. Msingi wa pili, sharti umpende Mungu. Msingi wa pili, sharti umpende Mungu. Kumbukumbu ile sura ya 8, nilikwambia ile soma ile sura yote, utaona hii misingi yote ambayo nakupa imetajwa pale. Mstari wa 6 ile sura ya 8 Kumbukumbu anasema, nawe uzishike amri za Bwana Mungu wako upate kwenda katika njia zake na kumcha. Mstari wa 18 anasema bali umkumbuke Bwana Mungu wako. Mstari wa 19 anasema lakini itakuwa kama ukimsahau Bwana Mungu wako na kuiandama miungu mingine na kuitumikia na kuiabudu, na washuhudia leo ya kuwa mtaangamia bila shaka. Kwa hiyo kwa mistari hii ya Kumbukumbu la Torati ni wazi ya kwamba Mungu alikuwa anazungumza mafanikio ya kiuchumi akihusianisha na mahusiano ambayo wewe unayo na yeye Mungu. Ndio maana anasema utakapokuwa umefanikiwa moyo wako usije ukainuka ukamsahau Bwana Mungu wako. Anakisoma ile mistari inayotangulia kuanzia mstari wa 11 anasema jihadhari usije ukamsahau Bwana Mungu wako kwa kutozishika amri zake. Kwa hiyo Mungu anachotafuta ni mahusiano yako wewe na yeye kabla ya yeye kukufanikisha kiuchumi. Kwa hiyo sharti kama unataka kufanikiwa kiuchumi, hakikisha hauna njia mbili mbili, kama Biblia inavyosema, ukiwa vuguvugu Mungu atakutapika. Lakini hakikisha moyo wako wote, akili zako zote na nguvu zako zote umejitoa kwa huyu Yesu ambaye tunamwamini. Na hii ni njia mojawapo na msingi mmojawapo wa kuhuisha nguvu za Mungu ndani yako za kufanikisha kiuchumi. Mithali sura ya 8, Mithali sura ya 8 mstari wa 17. Mithali ile sura ya 8 mstari wa 17 na kuendelea. Angalia inaisema hii kanuni waziwazi. Sura ya 8 Mithali mstari wa 17, Biblia inasema maneno yafuatayo: nawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Nawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Alafu anasema utajiri na heshima ziko kwangu, naam utajiri udumuo na haki pia. Mstari wa 19, matunda yangu hupita dhahabu, naam dhahabu safi, na faida yangu hupita fedha iliyo teule. Alafu ule mstari wa Wa 20 anasema natembea katika njia ya haki katikati ya mapito ya hukumu. Na upenda mstari wa 21. Mstari wa 21 unasema niwarithishe mali wanipendao, tena nipate kuzijaza hazina zao. Kwa hiyo Mungu anawarithisha mali wale wampendao, na hao wanaompenda Mungu kimsingi wa kibiblia ndio Mungu ambao anazijaza hazina zao. Maana yake si tu anakupa mali. Kufanikiwa kiuchumi kibiblia maana yake ni kuwa na utoshelevu. Mstari wa Mithali sura ya 8 mstari wa 21 ndicho anachosema. Kwa hiyo kama unataka kufanikiwa kiuchumi kwenye kazi yako, kwenye biashara yako, kwenye huduma yako, sharti umpende Bwana kwa moyo wako wote, kwa akili yako yote na kwa nguvu zako zote. 21 Mithali 8 anasema ndipo atakapokurithisha. Kwa hiyo kumbuka nilichosema, mali iko ndani yako. Asingesema atakurithisha kama hii mali haipo, tayari iko kwa ajili yako. Unachohitaji ni kumpenda Mungu kwa dhati, na kadri ambavyo unampenda Mungu kwa dhati, huu msingi unakusaidia kuachilia ile nguvu ya kupata utajiri ambayo imefunikwa katika ulimwengu wa roho. Jambo la tatu, mjue sana Mungu. Mjue sana Mungu. Ayubu sura ya 22 ule mstari wa 21. Ayubu sura ya 22 mstari wa 21 anasema mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndipo mema yatakapokujilia. Alafu ana mambo mengi kadha wa kadha anaendelea kusema pale. Kama una muda unaweza ukapitia ile sura ya 22 yote, lakini sura ya 22 mstari ule wa 21 Biblia inasema mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujia. Biblia ya Kiingereza lile neno mema imetumia prosperity. Kwa hiyo mjue sana Mungu ndivyo mafanikio yatakavyokujia. Alafu anaendelea mistari mingine, uyapokee tafadhali mafunzo yatokayo kinywani mwake na maneno yake yaweke moyoni mwako. Ukimrudi Mwenyezi na vingine ambavyo anaendelea kule, anasema itakuwa kama dhahabu safi na dhahabu ya Ofiri iweke kati ya mawe ya vijito, na mafanikio mengi ya kiuchumi ambayo anaendelea mpaka ule mstari wa 30. Lakini msingi wake anasema mjue sana Mungu. Kwa hiyo sharti uongeze maarifa kwa habari ya Bwana, na hapa ni kulisoma neno lake na kuliweka neno yake ndani yako, na lile neno ndilo ambalo linakufanikisha kiuchumi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mithali sura ya 3, Mithali sura ya 3, ile Mithali sura ya 3 mstari wa 13 hadi ule mstari wa 18. Mithali sura ya 3 mstari wa 13 hadi ule mstari wa 18. Unaweza ukasoma ile mistari yote kwa muda wako, lakini mstari wa 13 anasema heri mtu yule aonaye hekima na mtu yule apataye ufahamu. Ni heri, maana yake amebarikiwa mtu yule aonaye hekima na mtu yule apataye ufahamu. Alafu angalia hii kupata hekima na kupata ufahamu, Biblia haizungumzii tu kwa habari ya maisha ya kiroho ya kawaida. Ha? Inasema huyu mtu anayefanya hivyo, mstari wa 14 Mithali sura ya 3, maana biashara yake ni bora kuliko biashara ya fedha na faida yake ni nyingi kuliko dhahabu safi. Yeye ana thamani kuliko marijani, wala vyote avitamanivyo havilingani naye. Ana wingi wa siku katika mkono wake wa kuume, utajiri na heshima katika mkono wake wa kushoto. Alafu njia zake ni njia za kupendeza sana, yeye na mapito yake yote ni amani. Yeye ni mti wa uzima kwao wamshikao sana, ana heri kila mtu ashikamana naye. Kwa hiyo kuongeza ufahamu na maarifa juu ya Mungu kuna kusaidia kujua namna ya kupata faida. Isaya sura 47 nafikiri, mstari ule sura 48 nafikiri mstari wa 17, yeye ni Mungu atufundishaye kupata faida. Kwa hiyo kwa kadri ambavyo unaongeza maarifa yako juu ya Mungu, maana yake unaongeza uhakika wa Mungu kukuamini ya kwamba mafanikio atakayokupa hautayatumia nje ya misingi ya kimungu, na kwa hivyo Mungu anaongeza kukupa maarifa na kukufungulia milango ya kupata utajiri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndipo mema, ndipo mafanikio yatakapokujia. Kwa hiyo ongeza ufahamu wako juu ya Mungu. Tuna changamoto saa hizi, vijana wengi sana hatupendi kujifunza kwa habari ya Mungu. Vijana wengi hatusomi Biblia, hatutaki kujifunza misingi ya kufanikiwa kibiblia, na kwa hiyo tumeacha dunia itufundishe njia zake na hazijatuacha salama. Hakikisha unajifunza kumjua Mungu na kiu ya kumjua Mungu inakuwa ndani yako, na hii imeungamana na imefananishwa sawa na biashara ambayo faida yake ni bora. Maana yake uelewa wako utakuwa ni mkubwa na Mungu atakusaidia kufanikiwa kinyume na vile ambavyo dunia inafikiria. Jambo la nne, hakikisha unamtumikia Mungu.
Jambo la nne, unataka Mungu akufanikishe au hauishe nguvu iliyoko ndani yako ya kupata utajiri, kuwa mtumishi wa Bwana. Hakikisha unamtumikia Mungu. Ile Kumbukumbu sura ya 8 ambayo tumesoma mstari wa 19, hii mali anayoileta kwako ni ili uweze kumtumikia Mungu. Ndivyo anavyosema ile Kumbukumbu sura ya 8 mstari wa 19. Lakini kuna mstari mzuri sana naupenda kwenye Ayubu sura ya 36 mstari wa 11. Ayubu sura ya 36 mstari wa 11. Angalia jinsi Biblia inavyounganisha kumtumikia Mungu na kufanikiwa kiuchumi. Ayubu sura ya 36 mstari wa 11, jinsi ambavyo Biblia inaungamanisha kufanikiwa kiuchumi na kumtumikia Mungu. Anasema hivi, 36 Ayubu mstari wa 11, kama wakisikia na kumtumikia, kama wakisikia na kumtumikia. Maana yake nyingine tungeweza kusema kama wakiitika wito na kumtumikia huyu Yesu. Angalia, anasema watapisha siku zao katika kufanikiwa. Maana yake mafanikio yatakuwa katikati ya siku zao. Watajaza siku zao katika kufanikiwa na miaka yao katika furaha. Kwa hiyo siri ya kuwa na siku ambazo zina utoshelevu, siri ya kuwa na siku ambazo zina mafanikio ya kiuchumi, siri ya kuwa na miaka ya furaha kiuchumi, mstari wa 11 anasema ni pale ambapo moja utasikia, lakini pili utamtumikia huyu Mungu. Haleluya. Vijana wengi sana hawataki kumtumikia Mungu, wanataka mafanikio ya kiuchumi yatokanayo na Mungu, na haiendi namna hiyo kibiblia. Ndio wale ambao tunawaona asubuhi Baba Kasisi anasema wanafanya jogging, baada ya kuja kanisani wanatafuta zile nguvu za mwili ambazo tulisema vijana wamepewa, wanatafuta namna ya kuzitumia, na kumbe kuna jinsi ya kiroho ya kuvuta hizi nguvu za mafanikio ya kiuchumi, na mojawapo ni kuhakikisha ya kwamba katika kila nguvu ambayo Mungu amekupa, katika kila mali ambayo Mungu amekupa, kipaumbele chako ni kuitika kwenye wito wake na kumtumikia. Kwa kadri unavyofanya hivyo, unafungua mlango wa Mungu kukufanikisha zaidi kiuchumi. Bwana Yesu asifiwe. Nilishangaa sana, na kuna mstari mzuri sana kwenye Isaya sura ya 61. Isaya sura ya 61 analisema jambo hili vizuri. Huwa nawaambia watu ambao nawafundisha masomo ya biashara mahali pengine ya kwamba biashara au shughuli yoyote ile ya kiuchumi, Kikristo au kiroho, ni wito. Neno lenyewe biashara limetokana na neno la Kiebrania linaitwa ahmen. Ahmen maana yake ni amen kwa lugha nyepesi ambayo tunayo, lakini tafsiri yake ya pili ni a man of business, ni mtu ambaye anafanya biashara. Kwa hiyo biashara au mtu wa biashara ni ahmen. Ahmen maana yake ni amen. Amen maana yake na iwe hivyo. Na iwe hivyo maana yake ni kuitika wito. Kwa hiyo hakuna mtu yoyote anayefanikiwa kiuchumi kama kwanza hajajua wito ambao Mungu anamuitia kwenye mwili wa Kristo na akaitika kwenye ule wito kwenye mwili wa Kristo. Huo ni msingi wa kufanikiwa kiuchumi. Vijana hapa muitikie amen. Bwana Yesu asifiwe. Nasema siri ya kwanza ya kufanikiwa kiuchumi, usitafute fedha. Na kwenye hii misingi nane ninayoongea fedha haiko. Hakuna msingi wa fedha. Siri kubwa kabisa, tafuta kujua wito wako kwenye mwili wa Kristo ni nini. Ishi huo wito na mtumikia Mungu kwenye huo wito, na ndipo ambapo milango ya Mungu kufanikisha inafunguka. Angalia Isaya sura ya 61 mstari wa 6 na wa 7. Isaya sura ya 61 ule mstari wa 6 anasema, bali ninyi mtaitwa makuhani wa Bwana. Kwa hiyo ninyi mtaitwa makuhani wa Bwana, watu watawaiteni wahudumu wa Mungu wetu. Watu watawaiteni wahudumu wa Mungu wetu. Makuhani wa Bwana ni watumishi wa Bwana. Wahudumu wa Mungu wetu ni watumishi wa Bwana. Sasa angalia, anasema ukifika level, ukifika hiki kiwango cha kuitwa mtumishi wa Mungu, ukifika hiki kiwango cha kuitwa kuhani wa Bwana, ukifika hiki kiwango cha kuitwa mhudumu wa Mungu wetu, anafungua lock, anafungua siri ambayo imefungwa kwenye kufika kwenye hicho kiwango. Anasema kile kipengele kinachofuata, mtakula utajiri wa mataifa na kujisifia utukufu wao. Badala ya aibu yenu mtapata maradufu, maana yake mara mbili, na badala ya fedheha wataifurahia sehemu yao. Basi katika nchi yao watamiliki maradufu, furaha yao itakuwa ya milele. Kwa hiyo ili uweze kumiliki maradufu, upate double double kwenye biashara, kwenye uchumi, kwenye kazi unayofanya, kwenye huduma unayotoa, ili uweze kufanikiwa kiuchumi, hiyo ni ngazi. Kama unataka Mungu akufanikishe, Ni stage juu ya kuwa na mtaji, ni kiwango juu ya kuwa na familia ambayo umerithi kwenye ukoo, ni kiwango juu ya somo ambalo nakufundisha. Hiki ni kiwango cha mtu ambaye amejua wito ambao Mungu amemuitia na akasema amen, akaitika kwenye huo wito. Sasa akianza kutumika kwenye huo wito, Mungu anasema ndipo ambapo utakula utajiri wa mataifa. Maana yake kuna utajiri ambao uko aidha umefichwa ndani yako au umefichwa na ulimwengu wa giza, lakini unapofika ngazi hii ya kuwa mtumishi wa Bwana, Mungu na misingi ya kimungu haitaacha isipokuwa ni kukutumikia ili ufanikiwe kiuchumi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Najua naongea neno gumu sana, lakini sikia nikwambie jambo moja. Moja ya msingi mkubwa wa kufanikiwa kiuchumi ni kuhudumia wengine. Mtu yoyote yule anayefanya biashara kwa motive ya faida kabla ya huduma, cheki mwisho wake, haendi mbali sana kiroho, labda kama umeamua kwenda kimwili. Lakini kama unataka Mungu huyu tunayemwabudu akufanikishe kiuchumi kiroho, sharti motive kwenye biashara unayoifanya iwe kuwahudumia wengine, iwe huduma, uwe ni utumishi ambao Mungu amekupa. Haleluya, haleluya, haleluya. Na upenda mfano mmoja wa binti mmoja ambaye alikuwa amemaliza shule, amesoma masomo ya kufundisha watoto wa chekechea na amekaa kwa miaka kadhaa, sikumbuki mingapi, lakini hajapata kazi. Na yupo kanisani anaimba praise and worship, anamtukuza Mungu kila siku, yuko fellowship wa kosi, lakini kila siku maombi lake anaomba ajira, anaomba ajira, anaomba ajira. Mtumishi wa Mungu mmoja aliposema naye akamwambia, wewe unaomba kuombea ajira, hebu niambie umesomea nini? Ana degree ya watoto wa chekechea. Kwa hiyo akamwambia, okay, unatamani kufanya nini? Kama ukifumba macho yako ukatazama ukajiuliza, unajiona wewe ukiwa nani baadaye? Nini unapenda? Yule binti akasema, kiukweli kabisa mimi napenda kucheza na watoto. Yaani nikikaa na watoto najisikia raha. Kila nikiwaona watoto nasikia tu niwafundishe. Lakini hafundishi Sunday school pale kanisani. Kwa mtumishi akamwambia, okay, nakupa ushauri mmoja, anza kufundisha Sunday school. Nenda akajifunze ule mtaala wa Sunday school, fundisha watoto wa Sunday school. Na akaanza, akafundisha, akawa anafundisha kwa kujitolea. Baada ya muda kanisa likaona juhudi yake. Akasema haiwezekani huyu mtu asiwe anapewa hata posho kidogo. Kwa hiyo Jumapili kila akifundisha wale watoto anaanza kupewa 20,000 kama posho ya kufundisha. Alikuwa hana kitu, sasa anaanza kupata 20,000. Baada ya muda wasema kwa kweli kwa kazi anayofanya tunavyomkuta anacheza na watoto wetu analukaluka nao, 20,000 ni kidogo. Kanisa halina uwezo, tufanyeje? Tumpe 50,000. Wakampa 50,000. Akaendelea kufundisha wale watoto kwa moyo. Sasa unajua na kipato kinakuja, kwa hiyo na yeye ari yake inaongezeka, ari yake inaongezeka. Baada ya muda wazazi wakaanza kumuomba kwamba hivi kwa nini tusifungue shule yetu hapa ya English medium? Kama mwalimu tunaye huyu wa namna hii, anaweza akawa mwalimu mkuu, tukafungua shule, watoto wetu wakasoma hapa hapa kindergarten, na wazo likapita na wakafungua, akawa mkuu wa shule ya chekechea ya kanisa ambayo imeanzishwa si kwa sababu alikuwa anataka mshahara mkubwa, kwa sababu alikubali kuitika kwenye wito aliokuwa nao ndani yake. Bwana Yesu akujalie kujua wito wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai, na ukiuona akupe nguvu ya kuuendea katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Miaka fulani nikiwa sekondari, nimekaa kwenye TV sehemu, nafikiri kwa mamangu mkubwa, na naangalia TV katika ile habari za michezo, mahojiano mojawapo akawa anahojiwa mtu mmoja, simsahau mpaka leo, simfuatilii, sio muumini wake, lakini nilishika alichokiongea na kikanisaidia sana toka nikiwa sekondari. Lakini alikuwa anaulizwa mtu mmoja anaitwa Tiger Woods, na ndio nilimfahamu kwa mara ya kwanza. Anacheza golf nafikiri, kama sijakosea. Kama nikikosea mniambie ili hawa jamaa wasije wakanipeleka kule, wakakata kale kipande wakakapeleka kule mtandaoni. Bwana Yesu asifiwe. Lakini alikuwa anaulizwa, amekaa kwenye kipindi cha television anaulizwa, akaambiwa, Tiger, hem tuambie, nje ya golf unapenda kitu gani kingine? Akasema golf. Alafu yule mwandishi akawa kama vile anaona kama hajamuelewa, akawa ninamaanisha hauko uwanjani kwenye gofu, hauangalii gofu, hauchezi gofu, yani uko nyumbani kwenye ile nyumba yako kubwa ya kifahari umejenga, umekaa kule, ni muda wako wa kawaida wa kustarehe. Ukiwa kule ni nini ambacho unapenda? Alafu akakaa kimya, akafikiri. Yule mwandishi akamwambia, it's okay, unaweza ukafikiri, ni sawa, fikiri dakika chache, tuambie nje ya gofu nini unapenda. Afu yule jamaa baada ya kutafakari kwa muda akamwangalia, Akamwambia, you know what, unajua nini? Golf. Kwa hiyo yeye anasema, na aliendelea kueleza hiki nakwambia, akasema mimi nikikaa nawaza golf. Nikiwa nyumbani kwenye TV naangalia golf. Kama kuna mchezo wa kucheza kama wa katuni nitacheza golf. My life, maisha yangu ni kuhusu golf. Nikajifunza kitu kimoja na Mungu Roho Mtakatifu akanisemesha. Watu wengi sana wanapata shida ya kujua wito wao. Lakini Mungu akanisemesha pale kitu kimoja kikubwa ambacho kimenisaidia, ya kwamba ukitaka kujua wito wako, ile kanuni ya mchungaji aliyokuwa anasema ya kukaa na kujitafakari. Kaa chini, fumba macho yako, fanya zoezi hilo kwa siku 6 7, kila siku pata nusu saa, kaa jiulize swali hili: vitu vyote vikiondoka duniani, vitu vyote au vikiwepo na mimi nipo, lakini sina mshahara, sina kipato, kama haya mahitaji ya kawaida ya mwili yakiondolewa yasipokuwepo, mimi nitafanya nini? Ni kitu gani ninachokipenda nasema hiki nitakifanya? Utagundua wewe ni mwalimu lakini ualimu hauupendi. Utagundua wewe ni mpiga kinanda lakini kinanda kiukweli ungepewa nafasi ungepiga bass guitar. Utagundua wewe ni mchungaji lakini kiukweli kabisa ukitafakari unasema, ningekuwa mhasibu ningefanya hata bila mshahara. Kuna kile kitu ndani yako ambacho ukikitazama unasema hiki naweza kufanya bila kulipwa na nikawa na amani na nikakifurahia kukifanya. Hicho ni maono na ni vision ambayo Mungu ameweka ndani yako. Kiendee hicho, kitakufanikisha. Haleluya. Haleluya. Shida wengi sana tunakuwa moved na fedha, lakini fedha ni kitu cha pili baada ya maono ambayo yako ndani yako. Check ni nini ambacho unapata amani kukifanya, kiendee hicho ukifanye, na uwe na uhakika ya kwamba katika hicho ambacho kimeweka ndani yako kama wito ndio huduma ambayo unayo na Mungu atakufanikisha. Kuna watu wawili ambao wanafanya biashara huku duniani, pengine ni rafiki zako. Mmoja ana duka au wote wawili wana maduka. Au tuseme mfano wa kawaida nilitoa siku ile mara ya mwisho nilikuwa hapa, inawezekana wote wawili wana bodaboda. Nani marafiki zako? Ni wapendwa wenzako. Lakini asubuhi unatumia usafiri wa bodaboda kwenda kazini. Mmoja akikuona anakukimbilia, mpendwa, twende nikupeleke, baba mchungaji, twende nikupeleke. Hakuulizi hata unaenda wapi. Unafika unapanda bodaboda yake, alafu anakupeleka, anakusalimia, mmetembea mwendo fulani, anakumbuka sijamuuliza baba kasisi anaenda wapi. Anakuuliza unaenda wapi? Ndio unamwambia bwana, mimi naenda posta. Basi mnakwenda mpaka posta. Hakuulizi utanipa shilingi ngapi. Mnafika posta anakushusha. Alafu unamwambia bwana shilingi ngapi? Anakuambia baba mchungaji au mpendo, wewe nipe chochote ulicho nacho. Kwa moyo mkunjufu unatoa shilingi 1000 unampa au 2000. Achana na wale ambao wanakuambia nipe chochote, kumbe anakutega, anajua utampa hela nyingi. Huyu anasema kutoka ndani. Ukisema sina, anakuambia uwe na amani, siku ukipata utanipa. Anawasha bodaboda yake anaondoka. Kesho akikuona tena jana ukumlipa, anakukimbilia na bodaboda. Anakuambia leo unaenda wapi? Anakupeleka. Alafu kuna mwingine akikuona either anajificha au anakuambia tupatane kwanza, tupatane. Tupatane, unaenda wapi? Posta. Posta 3000 mchungaji. Asa 3000 si twende ndakupa 2000. 2000 hailipi 2000, 2000 na anakuacha akijua wewe ni mpendwa au akijua wewe ni mchungaji wake na hakupeleki. Hawa ni watu wawili tofauti sana. Yule wa kwanza kinachomsukuma ni huduma. Huyu wa pili kinachomsukuma ni faida na biashara. Check baada ya muda. Huyu ambaye anasukumwa na huduma atafanikiwa sana. Yule ambaye anasukumwa na biashara, sisemi ni vibaya na wala sisemi msipatane mkiona wapendwa. Hakikisha umepatana naye ili asije akakudhulumu. Maana wengine watatumia darasa hili waseme tuliambiwa msipatane. Wewe hakikisha umepatana naye, lakini akifanya kwa moyo, pokea kwa moyo, kwake yeye ni huduma. Haleluya. Haleluya. Kuna mwingine ana duka, lakini ukienda ndani kwake anasikitika, sasa huyu bwana anapita, akipita hapa ataongea, lazima nimpe soda. Anaanza kuona soda kabla ya kuona huduma alionayo ya kuhudumia watu kunywa soda. Kwa hiyo hakikisha unatafuta wito ambao Mungu ameweka ndani yako ili umtumikie katika huo, utafanikiwa. Jambo la tano, nikwambia misingi 8 na dakika chache zimebaki nitamaliza. Jambo la tano, hakikisha unakuwa mtoaji. Mimi nakupa misingi ambayo ukiishi, Zaburi ya 11 mstari wa 3 itakuwa ni ya kweli kwako, ya kwamba misingi yako itakuwa haijaharibika. Fanya biashara yoyote kulingana na Mithali 14:23, uwe na uhakika utafanikiwa. Utoaji ni msingi mwingine ambao umeshika kuachilia nguvu ya kukufanikisha kiuchumi katika ulimwengu wa roho. Watu wengi sana Mungu anawafanikisha, lakini wao hawatoi.
Na ndio utaona makanisa yetu yanapata shida sana, baba mchungaji, kwa sababu tukifanikiwa hasa vijana ndio muda wa kwenda samaki samaki. Tukifanikiwa hasa vijana ndio muda wa kujimwambafai mtaani, unanijua mimi ni nani. Tukifanikiwa vijana ndio muda ule mchungaji anasema wa kutaka kutembea nje ya ndoa na kuonyesha watu ubabe ya kwamba unaweza kuwa na mabinti watatu, mabinti wanne, unaweza ukawa na wake wawili, wake watatu. Ndiko mafanikio yanakotupeleka. Cheki ambao wanamtolea Mungu kwa moyo wa shukrani ni wachache sana, na si wengi wanajua ya kwamba hii imefunga kanuni ya kiutoaji. Kumbukumbu sura ya 8 ule mstari wa 10 ndivyo Biblia inavyotuagiza pale kwa habari ya utoaji. Kumbukumbu sura ya 8 ule mstari wa 10, utasoma kwa muda wako. Mimi nataka nikusomee Mithali, nikusomee ile Mithali sura ya 3 mstari wa 9 na wa 10. Mithali ile sura ya 3 mstari wa 9 na wa 10 ambao unasema, mheshimu Bwana kwa mali yako na kwa malimbuko ya mazao yako. Alafu angalia anasema, ndipo ghala zako zitakapojazwa kwa wingi na mashinikizo yako yatafurika divai mpya. Kwa hiyo kanuni ya kufanikiwa kiuchumi na kuongezeka kiuchumi, kijana, kibiblia msingi mmojawapo kumheshimu Mungu kwa mali yako, na njia mojawapo ya kumheshimu Mungu kwa mali yako ni utoaji. Hakikisha unatoa kuliko unavyopokea. Ndivyo Biblia inavyosema Wakorintho, heri mkono utoao kuliko ule upokeao. Kanuni ya ongezeko la kiroho la kiuchumi ni kutoa. Kila kitu sharti utoe ili kirudi kukutumikia na kikufanikisha kiuchumi. Sasa iko hivi, usipokuwa mtoaji kanisani, kiroho lazima utatoa sehemu nyingine. Na ukishaanza kutoa sehemu nyingine nje ya kanisani, ujue huko unakotoa ndio msingi wa mafanikio yako. Mungu ataacha kukufanikisha. Wewe angalia mtu anayesema sio mtoaji au unamwona sio mtoaji hapa, kuna sehemu anatoa. Aidha ba au sehemu nyingine tu. Inawezekana anatoa vitu vya bure akifikiri anasaidia watu, lakini kuna sehemu anatoa. Habakuki sura ya kwanza mstari wa 15 na ule wa 16, ndivyo Biblia inavyosema. Kwa kadri ambavyo unaacha kuwa mtoaji, moyo wako unageuzwa, sasa unaanza kutoa kwa sanamu. Ndivyo Biblia inavyosema. Habakuki sura ya kwanza mstari wa 15 na wa 16 anasema, yeye huwatoa wote kwa ndoana yake, huwakamata katika wavu wake na kuwakusanya katika juu ya lake, ndiyo sababu afurahi na kupendezwa. Huyu ni mvuvi, anawakamata samaki na viumbe vingine kwenye jua yake kwa ndoano yake. Akishapata makusanyo mengi ya uvuvi wake, Biblia inasema ndipo anapofurahi na kupendezwa. Mstari wa 16 anasema, kwa sababu hiyo huutolea wavu wake sadaka na kulifukizia uvumba juu ya lake, kwa sababu kwa vitu vile fungu lake limenona na chakula chake kimekuwa tele. Kwa hiyo utoaji ni kanuni ya kibiblia ya kiroho ya kimungu ambayo kama msingi haufi. Kwa hiyo sharti utoe kwa Mungu, na kama hutoi kwa Mungu juu ya lako, huo wavu wako, hiyo kazi yako ambayo unaifanya, hiyo biashara ambayo unaifanya itajigeuza kuwa Mungu wako. Sasa utaifurahia biashara na kuanza kutoa kwa biashara. Hawa ni watu ambao kila akifanikiwa akifikiria kuleta sadaka, anaona anafilisi duka lake. Kwa hiyo anatamani arudishe mtaji kwenye duka lake ili aongezeke. Anatamani arudishe mtaji kwenye genge lake ili aongezeke. Akifikiria fungu la 10 amepata 100,000, 10,000, anaona 10,000 ni tenga jingine la nyanya. Kwa hiyo anapeleka kwenye nyanya kwanza kabla hajaleta kanisani. Anaacha kumtolea Mungu, na ukiacha kumtolea Mungu, Habakuki anasema utatolea sanamu, utatolea vitu ambavyo kwavyo umefanikiwa kiuchumi. Kwa hiyo ili usiingie kwenye huo mtego, Kumbukumbu 8, usije ukamsahau Bwana Mungu wako aliyekupa nguvu ya kupata utajiri, aliyekufanikisha. Moyo wako usije ukainuka ukamsahau. Siri mojawapo ili Mungu huyu aendelee kukuzidisha na kufanikisha, Kumbukumbu 8 mstari wa kwanza na wa pili, sharti utishe moyo wako, na njia mojawapo kubwa ya kuutisha moyo kwenye mafanikio ni kwa kuleta matoleo hapa madhabahuni, fungu la 10 na matoleo mengine kwenye madhabahu ya Mungu aliyekufanikisha, katika jina la Yesu. Ikawe hivyo kwako kijana. Si useme amen kubwa. Msingi wa sita, hakikisha una bidii katika kazi. Hakikisha una bidii katika kazi. Iko 8, tamaliza dakika chache zijazo. Hakikisha una bidii katika kazi. Ngoja nikwambie, nimesoma Biblia yote na utaratibu sasa, nafikiri mwaka sikumbuki wangapi, labda wa 6 au wangapi, lakini na utaratibu kila mwaka angalau kusoma Biblia yangu mara moja yote, naimaliza mwanzo hadi Ufunuo. Mwaka huu nimejipa challenge na timu ya kwamba lazima tumalize Biblia angalau mara moja kwa mwaka, na namshukuru Mungu Japo baada ya semina ya Mpanda tulivyoenda naona kama hawatumi zile message, ni kama wamelala wiki hii, lakini najua baada ya hapo wataamka, wataanza kusoma. Wanaenda vizuri, wanakaribia nafikiri huko kwenye Agano la Kale kumaliza, na uhakika mwaka huu watamaliza Biblia angalau mara moja Mwanzo hadi Ufunuo. Mimi mwaka huu nimejipa changamoto kati ya mambo yote nilionayo, angalau nisome Biblia mara mbili kwa mwaka. Na ninamshukuru Mungu, jana nimemaliza Biblia yangu mzunguko wa kwanza, Mwanzo mpaka Ufunuo. Kwa hiyo ninaanza mzunguko wa pili na mambo kadha ya kufanya, lakini mwezi wa 7 tarehe 1 nitaanza mzunguko wa pili. Kabla ya Desemba nitakuwa nimeimaliza mara mbili Biblia yangu yote kuanzia Mwanzo hadi Ufunuo. Ninavyosema kusoma Biblia yote namaanisha neno kwa neno. Usiruke ukaona rangi ya salamajuni na nini ukaruka. Soma neno kwa neno, hakikisha umemaliza Biblia yako angalau mara moja kwa mwaka. Si ndio kumjua sana Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Sasa nimesoma Biblia yangu, nilikuwa nataka kusema tangu nimeanza kusoma Biblia yangu hata leo nasoma, sijawahi kuona neno kustaafu kwenye Biblia au retirement. Mimi sijui nyewe wenzangu, lakini hakuna vocabulary ya kustaafu kwenye Biblia. Mimi sijaiona. Haleluya. Haleluya. Iko kupumzika baada ya umri mrefu, umefanya kazi kubwa, sasa Mungu ampumzishe mtumishi wake kwa amani. Lakini huyu bwana ana miaka 90, ana miaka 100 na hakuna kanuni hiyo. Kwa hiyo bidii ya kufanya kazi ni kuanzia sasa, kwa sababu tunaongea na vijana. Tangu umejitambua kwamba wewe ni ujana na ndio maana uko hapa, unatakiwa kufanya kazi pasipo kukoma, kwa bidii usiku na mchana, na ndipo mafanikio yatakapokujia. Watu wengi sana wanataka mafanikio, hawataki kufanya kazi. Wanataka mafanikio kazini, wanataka wawe wazembe. Haiendi namna hiyo. Sharti ujifunze kufanya kazi kwa bidii. Na Mithali sura ya 10 mstari wa 4 anasema hivi. Mithali sura ile ya 10 mstari wa 4, Biblia inasema hivi. Mithali sura ya 10 mstari wa 4. Mithali sura ya 10 mstari wa 4, Biblia inasema atendaye mambo kwa mkono mlegevu huyu anakuwa maskini, bali mkono wake aliye na bidii hutajirisha. Kwa hiyo siri ya kutajirika ni kufanya kazi kwa bidii. Sura ya 21 Mithali mstari wa 5, sura ya 21 Mithali mstari wa 5, sura ya 21, Biblia inasema mawazo ya mwenye bidii, mawazo ya mwenye bidii huelekea utajiri tu. Mawazo ya mwenye bidii huelekea utajiri tu, bali kila mwenye pupa huelekea uhitaji. Kwa hiyo acha pupa, hakikisha unafanya kazi. Biblia ya Kiingereza imetumia neno diligently, kwa uaminifu, kwa bidii, kwa nguvu zako, ukiwa una uhakika ya kwamba huyo Mungu atakufanikisha katika kile ambacho unakifanya kazi. Wathesalonike wa pili sura ya 3 mstari wa 10 hadi wa 12, Paulo anawaagiza Wathesalonike, asiyefanya kazi na asile. Hana si tu haki ya kupata nauli au haki ya kumtoa kama baba alivyokuwa anafundisha, hana haki ya kula chakula. Kwa hiyo maana yake Paulo alikuwa anasema neno moja, asiyefanya kazi sharti yake afe. Maana ndio anasema kama haujala chakula sharti lako wewe ni kufa. Kwa hiyo alikuwa anawaambia wa jamaa, mtu asiyefanya kazi huyu sio wa kuonea huruma, mwacheni afe. Haleluya, haleluya. Hapo hamuitikii, sema amina. Kwa hiyo sharti la kufanikiwa, fanya kazi kwa bidii. Mtu asiyefanya kazi achana naye. Akigongea nauli Jumapili, mwambie kafanya kazi, aende akafanye kazi. Mhubiri sura ya 11 mstari ule wa kwanza hadi wa 6, Biblia inasema mambo ya msingi ya kwamba fanya kazi muda wote, wala usikome kufanya kazi. Unaweza kuanza ule mstari wa kwanza na kuendelea, lakini ule mstari wa 6 anasema asubuhi, Mhubiri sura ya 11, asubuhi panda mbegu zako, wala jioni usiuzuie mkono wako, kwa maana wewe hujui ni zipi zitakazofanikiwa, kama ni hii au hii, au kama zote zitafanikiwa sawa sawa. Maana yake uwe na bidii ya kufanya kazi. Ukiwa kijana ufanye kazi, ukiwa mzee ufanye kazi. Ikiwa ni asubuhi fanya kazi, ikiwa ni saa 11 jioni uwe kama wale watumwa wa yule bwana kwenye kitabu cha Luka, akawaambia nendeni kwenye shamba la mizabibu. Muda wote waza kazi, fanya kazi kwa bidii. Na kumbukumbu anasema Mungu atabariki hiyo kazi ya mikono yako. Hakikisha unafanya kazi. Mungu anaweza kukufanikisha bila kufanya kazi, lakini huo ni muujiza, na muujiza hautunzi kwa muujiza. Muujiza bado utahitaji kazi ili uendelee kuonekana. Kwa hiyo kazi haiepukiki. Mwambie jirani yako, kazi haiepukiki. Kanuni ya 7, Neno litokalo kwa Mungu. Hakikisha unatii neno litokalo kwa Mungu. Hii ni kanuni ya 7 itakayokusaidia kuachia nguvu ya msingi wa kufanikiwa kiuchumi. Ile Ayubu sura ya 36 mstari ule wa 11 ambao tulisoma, ile Ayubu ndivyo ambavyo inasema, wao ambao wataitika wito wa Yesu na kumtumikia. Inasema kama wakisikia, kama wakisikia, maana yake ni kutii, kama wakiitika na kutumikia. Kama wakisikia, maana yake sharti utii. Ile Kumbukumbu sijui imesema mara ngapi sura ya 8, lakini imesema kama ukitii, kama ukisikiliza, kama ukishika amri, ndipo mema yatakapokujia. Kwa hiyo hakikisha unatii kila neno ambalo linatoka kwa Mungu la kukufanikisha. Sasa hapa niseme kidogo kabla sijamaliza. Vijana wengi sana wanafikiri mafanikio wanasubiri mitaji. Na mimi niko hapa kukuambia leo ya kwamba mtaji wa kwanza kijana ambao Mungu ameweka ndani yako ni nguvu. Injili ya Yohana wa kwanza 2:14, vijana wote tuna nguvu Mungu ameweka. Usifikiri wale jamaa ambao walileta kauli mbiu ya mtaji wa maskini ni nguvu zake mwenyewe, usifikiri walikuwa wanakosea. Ni kibiblia. Kila mtu kijana kwenye umri huu wa mpito, Mungu ameweka ndani yako nguvu ya mwili ya kufanya kazi. Lakini jambo la pili ambalo Mungu ameweka ndani yako la kuhakikisha kwamba unafanikiwa, Mungu ataachilia neno ndani yako la kukufanikisha. Ndio ile huduma ambayo tunasema mafanikio ya kwanza hayaji kwa mtaji wa biashara na kufungua biashara, yanakuja kwa wazo ambalo linaachiliwa ndani yako kama huduma. Liangalie hilo wazo uanze kulitekeleza, na kwa kadri ambavyo unatekeleza hilo wazo, nataka nikuhakikishie ya kwamba Mungu atakufanikisha. Mifano michache, mifano michache. Kuna mtu mmoja anaitwa Daudi, wote tunamjua. Hakusubiri, na hata alipovikwa mavazi ya jeshi hakutaka kwenda nayo ili apigane na Goliati. Alichokijua ni jambo moja tu, ya kwamba wewe umemtukana Mungu wa Israeli, wa majeshi ya Mungu wa Israeli aliye hai. Na alivyokwenda kumkabili Goliati, japokuwa alipita kwenye lile bonde akachukua mawe matano, alijua ni jiwe moja tu ambalo lingemtosha kwa ajili ya kupambana na Goliati. Mawe matano hayakuwa suluhisho ya Goliati, isipokuwa jiwe moja alilokuwa nalo, hilo ndilo lilikuwa suluhisho ya kumpiga Goliati. Unachohitaji ni wazo moja lililodondoka ndani yako ili likufanikishe kiuchumi, na si mawazo 1000. Acha kwenda kwa watu ambao hata hawamjui Mungu wako, waambie na mtaji hapa, nafikiri nishauri biashara gani ya kwanza. Kabla mtu Mungu hajaweka wazo kwa mwingine la kukusaidia kibiashara, uwe na uhakika ataliachilia kwako kwanza. Kwa hiyo angalia hilo wazo ambalo Mungu ameweka ndani yako, uanze kulitimiza. Waamuzi sura ya 15 mstari wa 15, huyo bwana mmoja Samsoni aliwapiga watu 1000 kwa mfupa wa taya ya punda. Hakusubiri awe na jeshi kubwa, mfupa wa taya ya punda alivyouona kwa karibu yake akasema kwa huu atapiga watu 1000. Katika Injili ya Yohana sura ya 6 mstari wa 9, samaki wawili mikate mitano ilitosha kabisa kuwalisha watu 5000 na zaidi. Hawakusubiri wawe na mikate ya kuwatosha. Wazo ya kwamba hawa wanaweza kula liliwatosha. Kwa Petro kwenye Matendo sura ya 3 mstari wa 6, kwa Petro na mwenzake hawakusubiri wawe na sadaka ya kumpa yule kiwete. Neno walilokuwa nalo lilikuwa linatosha kumsaidia yule kiwete. Wakamwambia, sikiliza, sisi fedha hatuna, sadaka unazoomba hatuna, tulicho nacho ndicho tukupacho. Kwa jina la Yesu simama uondoke. Wakamshika mkono wakamuinua yule kiwete. Hawakusubiri wawe na fedha ya kumpa, walimpa kile walichokuwa nacho ndani. Usisubiri mpaka uwe na mtaji unaofikiria kuanza wazo lako la kiuchumi, bali hakikisha kile ambacho Mungu ameachilia ndani yako baada ya semina hii, kama hakijaachiliwa, kifanyie kazi kama wazo la kiuchumi, na uwe na uhakika unavyoanza kufanyia kazi, misingi ya nguvu ya kufanikisha kiuchumi itaachiliwa. Jambo la mwisho la 8, hakikisha unajenga ufahamu wa elimu ya fedha, uchumi na biashara. Usifanye biashara bila kuwa na elimu ya fedha, elimu ya uchumi au ya biashara kwenye eneo ambalo unafanya nalo biashara. Ni muhimu sana. Hakikisha unajifunza elimu ya biashara kwa kadri ambavyo Mungu atakujalia. Mhubiri sura ya 10 mstari wa 15, kuna mstari mmoja ambao ukiusoma unasema ni kwamba kila mtu anayefanya biashara pasipokuwa na misingi ya kibiashara au ufahamu wa hiyo biashara, Biblia inasema anajichosha. Sura ya 10 Mhubiri mstari wa 15 anasema kazi yao wapumbavu, wapumbavu kazi yao huwachosha kila mmoja. Yaani hata wakishirikiana, hata ukisema njoo tufungue biashara, wakashirikiana na mwenzao, mkafanya kikundi, mkafanya vikoba, Biblia inasema kazi yake mpumbavu si inamchosha mmoja anayetoa wazo, inamchosha kila mtu. Kwa nini? Maana hajui hata njia ya kuuendea mji. Kwa hiyo anafanya kazi kubwa akiwa kijijini, hajui njia itakayompeleka mjini. Analima mazao mengi shambani, hajui soko liko wapi.
Analima mazao mengi shambani, hajui mteja wake ni nani. Mhubiri anasema hawa watu wa namna hii, Mhubiri 10:15 anasema watu wa namna hii kazi yao huwachosha kwa sababu hawajisumbui kupata ufahamu wa elimu ya fedha na biashara ili wafanye biashara kwa kufanikiwa. Sikiliza, mimi nimesoma accounting, uhasibu, na pati ya kozi yangu ni uchumi. Imekuwa kwa miaka mitatu ambayo yote nimefanya, nimeopt kufanya uchumi na nimefanya kitu inaitwa CPA, kwa hiyo ni Certified Public Accountant, yani mhasibu aliyethibitishwa na serikali kufanya shughuli za uhasibu. Kama Baba Shemasi alivyosema, kazi ya mkate wangu wa kila siku mojawapo nafanya ukaguzi wa mahesabu na kampuni ya ukaguzi wa mahesabu ambayo tunafanya ukaguzi wa mahesabu. Kwa hiyo ukiongelea habari ya uchumi na biashara kwa jinsi ya mwili kama Paulo, nina sababu ya kujisifu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa habari ya rohoni nako nimejifunza jambo hili kubwa. Navyosoma Biblia yangu kila siku namshangaa Mungu, kanuni zote za uchumi zote ambazo nimezisoma darasani za uchumi zinatoka hapa. Kwa ujasiri naweza nikakuonyesha kanuni moja baada ya nyingine. Si value of money iko hapa. Ukiongelea about intrinsic value of money, extrinsic value of money, Luka ameeleza habari zote ziko humu. Kanuni zote zote za uchumi zote, mlete profesa yoyote tukae hapa tuanze kuonyeshana kanuni moja baada ya nyingine, zote zimetoka kwenye hii Biblia. Kwa hiyo soma hii Biblia kwa jicho la kiuchumi na ufahamu wa fedha, na utashangaa vitu Mungu anakufundisha. Haleluya. Nimalizie kwa mfano mmoja kwa habari hii inayokufundisha ulioko Wafalme wa Pili sura ya 12. Wafalme wa Pili sura ya 12. Kuna ndugu ambao walikuwa ni makuhani na wakaomba kibali kwa mfalme kufanya matengenezo ya nyumba ya Bwana. Na hawa ndugu mfalme akawapa ruksa, nafikiri Ahazia akawapa ruksa ya kufanya matengenezo ya nyumba ya Bwana. Na akawaruhusu wachukue sadaka zote, mapato yote yanayokuja kanisani kwa ajili ya kufanya matengenezo na matumizi yao ya kawaida ya chakula. Sasa hili sishangai sana. Jambo linalonishangaza mtumishi, kwa miaka 23 hawakufanya yale matengenezo. Yaani mwaka baada ya mwaka wanachukua sadaka ambayo ni halali yao kwa chakula na posho zingine, na aliwapa amri ya kuchukua hata kwa watu wanaowajua. Kwa hiyo sadaka ya hiari, kama mtu unamjua baba kasisi ukamfuata ukamwambia baba tuna ujenzi, naomba sadaka ya ujenzi, akakupa, mfalme aruhusu achukue. Kwa hiyo walikusanya mapato yote, lakini kwa miaka 23 hawakuweza kujenga hekalu. Shida ni nini? Shida ni kwamba watu wengi sana hatujui ya kwamba kanuni za kifedha zinahitaji kutenganishwa na kanuni za kiroho. Ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo sharti zifanye kazi kama kanuni za fedha ili zikusaidie kiroho chako. Ukitaka kwenda kiroho ukakontrol fedha bila kujua kanuni zake, hautafanikiwa. Ndivyo ilivyo. Sasa hawa jamaa sura ya 12 ule mstari wa 4 unasema, Yoashi akawaambia makuhani, fedha yote ya vitu vitakatifu iliyoletwa nyumbani kwa Bwana, fedha ya matumizi, fedha ya watu kadiri alivyoandikiwa kila mtu, na fedha yote iliyoletwa kama mtu yoyote aonavyo moyoni mwake kuileta nyumbani mwa Bwana. Mstari wa 5 anawaambia makuhani na waitwae kila mtu kwa hao awajuao, nao watatengeneza palipobomoka nyumbani, kila mahali palipoonekana pamebomoka. Kwa hiyo mfalme aliwapa ruksa, chukua fedha yote. Na hapa nataka niseme na wale watu ambao wana mishahara, kila mwaka wanasema mshahara hawatoshi. Kila mwaka wao ni kulalamika kwa bosi, niongeze mshahara, mshahara hautoshi, mshahara hautoshi, mshahara. Nataka nikwambie mshahara hautakuja kutosha. Hawa jamaa miaka 23, na si watu wa kawaida, makuhani wa Mungu. Miaka 23 walipewa kuchukua hela yote inayokuja kanisani. Haikuwatosha kurekebisha mahali palipobomoka pa nyumba ya Bwana, angawa ni eneo ambalo wao ndio wanahudumu, yani eneo ambalo wao wenyewe wanahudumu, hawakuweza kulirekebisha kwa miaka 23. Kwa nini? Kwa sababu nafikiri walikuwa wanajaribu kwenda kiroho na hakuta kufuata kanuni za fedha, na wasijue ya kwamba ni vitu viwili tofauti. Mstari wa 6 Wafalme wa Pili sura ya 12 anasema, lakini ikawa mwaka wa 23 wa mfalme Yoashi, makuhani walikuwa hawajatengeneza mabomoko ya nyumba. 23 years hawajatengeneza nyumba, na fedha yote wanakusanya. Shida sio fedha, shida sio kiroho chao, shida ni hii kanuni nakwambia, ufahamu wa jinsi ambavyo fedha inatakiwa kutunzwa na kujizidisha wakuwa nayo. Na hilo tu ni darasa la miezi mingine mingi tukifundishana, lakini nataka uone ukianzia ule mstari wa 7 na kuendelea utaona kanuni kadhaa alizosema. Ndipo mfalme Yoashi akamwita Yehoyada kuhani na makuhani wengine, akawauliza, mbona mtengenezi mabomoko ya nyumba? Basi sasa angalia, anaanza sasa kuwapa kanuni, anawaambia sasa Msipokee tena fedha kwa hao mwajuao. Hiyo ni kanuni, segregation of duties, kama tumesoma wale wahasibu. Sasa tenganisha wanaopokea fedha na wale ambao wanajenga au ambao ni makuhani wasipokee. Nyie makuhani kazi yenu madhabahuni, wekeni wahasibu au watu wengine kupokea fedha. Sasa msipokee fedha. Angalia jambo la pili, sasa msitengeneze mabomoko ya nyumba. Acheni kujifanya kwamba mnaweza kuwa makuhani na mkawa mafundi. Tafuteni watu ambao wana taaluma ya mafundi waje wafanye mafundi. Ni kanuni ya fedha, umeisoma darasani pengine kama umesoma uchumi kama mimi. Mstari wa 9, lakini Yehoyada kuhani akatoa kasha, akatoboa tundu katika kifuniko chake. Kwa hiyo akatengeneza kama tungesema sefu ya wakati ule au kibubu kama tunaongea kwa wakati huu. Akachukua boksi, akatoboa, akatengeneza tundu kwenye hicho kiboksi, kwenye kifuniko chake, akaliweka karibu na madhabahu upande wa kuume mtu aingiapo nyumbani kwa Bwana, na makuhani waliolinda mlangoni wakatia ndani yake fedha yote iliyoletwa nyumbani mwa Bwana. Kwa hiyo point of collection ikawa moja, sehemu ya kukusanya fedha. Sasa si kila mtu anakusanya kwa mjuaye. Sasa wote walete sehemu moja ya kukusanya fedha. Ni kanuni ya kifedha ambayo walikuwa wanawapa, na fedha iliyopimwa wakawapa mikononi wale waliofanya kazi, waliosimamia nyumba ya Bwana, na hao wakawatolea maseremala na wajenzi waliofanya kazi katika nyumba ya Bwana. Kwa hiyo kukawa kuna mpokea fedha, kuna muhesabu fedha, kuna mlipaji wa fedha kwa mafundi ambao wanafanya kazi ya nyumba ya Bwana, nao wakapewa hiyo. Mstari wa 12, na hao waashi na wakatamawe tena wakapewa waashi na wakatamawe tena kununua miti na mawe ya kuchongwa ili kuyatengeneza mabomoko ya nyumba ya Bwana, tena kwa gharama zote za kuitengeneza nyumba. Alafu anaendelea na kanuni nyingine. Ninachotaka kukuambia ni kwamba mambo ya kifedha yanaendeshwa kwa kanuni za fedha, mambo ya kiuchumi yaendeshwe kwa kanuni ya kiuchumi. Hakikisha una accountability, hakikisha una njia ya kukufanya uwajibike kwa pesa ambayo inapita mkononi mwako. Na Mungu akusaidie kijana. Semina hii na mambo haya 8 ambayo nimeongea kwa muda huu mrefu au mfupi, lakini kwa ufupi sana, kila mmoja hapa ni kanuni ambayo tungeweza kuizungumza labda kwa wiki nzima tunaiongelea, lakini nimekupa kwa ufupi nikimwamini Roho Mtakatifu ya kwamba atakusaidia unapoendelea kufuatilia. Fahamu wako ufunguke, akili yako ifunguke, nia yako ya ndani ifunguke katika jina la Yesu Kristo. Mwakani majira kama haya tuwe na vijana ambao uchumi wao unaweza ukaliendesha kanisa kwa jina